Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Naitwa Ivo Mapunda, golikipa mstaafu, golikipa mkongwe wa timu za Simba, Yanga, Azam, pamoja na klabu mbalimbali zikiwemo Prison, Tukuyu Stars, Moro United, lakini pamoja na timu za nje Gor Mahia pamoja na St. George Ethiopia. Yes. Kiuhalisia unajua ukienda katika hizi mechi za Simba na Yanga unakutana na mambo mbalimbali yanayofanya timu, yanayofanya mechi ionekane ni ya aina yake, hasa hasa kwenye haya mambo ya upinzani. Simba na Yanga naweza nikasema kwamba hizi mechi huwa hawaangalii sana point, kwamba Simba na pointi ngapi, Yanga na pointi ngapi. Wanachukua wakikiangalia sana ni ile kwamba hawa wamefungwa mara ngapi na sisi tumefungwa mara ngapi. Kwa hiyo wanataka hiyo history. Unaona? Kwa hiyo ni mechi ambazo zinatawaliwa na mambo mengi sana. Vitu vingi sana. Mpaka mambo mengine ya kishirikina, ili mradi tu watu waweze kushinda na watu waweze kufurahi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanakuwa yakifanyika sana. Kujaribu kuangalia maandalizi kwanza, pamoja na kwamba wanafanya mazoezi, lakini utakuta bado wazee, mimi nasema wazee wa misumari lazima waje kambini pale, wengine sijui waje kupiga dua, wengine mara walete hiki, wengine mara sijui hivi. Kwa hiyo inakuwa ni vitu ambavyo vipo kwenye swala la soka katika hizi mechi za Simba na Yanga. Yani nakataa kwamba mechi za Simba na Yanga visifanyike vitu vya namna, haijawahi kutokea, kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa naviona. Lakini niseme tu kwamba kwenye swala la ushirikina kwenye mpira linachukua nafasi ndogo sana. Inachukua nafasi ndogo sana, nikiwa na maana kwamba kwa nini ukimtegemea Mwenyezi Mungu nadhani unashinda tu. Ya, ingekuwa ni ushirikina basi hata mimi mwenyewe ningekuwa nacheza Manchester United, sawa, au ningekuwa nacheza Ulaya, ningeenda kwa mganga nilogee. Lakini ni mambo ya imani tu, mambo ya imani. Ni vitu ambavyo vinachukua nafasi ndogo sana kwenye swala zima la ushindi. Ukijiandaa vizuri nadhani unakuwa unashinda kirahisi sana.